Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati jioni, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Na hii ni Baraka1 TV. Usikose kutembelea B1 TV Channel 2 ambako pia utakutana na matukio mengine mengi mengi tu, na pia kumbuka tu Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ndugu zangu, ni wakati ambao tunaungana kwa ajili ya kwenda kusikiliza wananchi wanakuwa wako na mitazamo gani, wananchi wanaongea nini, kwa sababu kuna mambo mengi na hii ni nafasi pekee ambayo tuweza kuitenga kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho wewe raia uko nacho, una mawazo gani ambayo yanaweza kuchangia ili kuweza kuelimisha, kuwapa namna ya kufikiria raia wengine ambao wanakuwa kwa wanasikiliza, lakini michango yetu ikuwe yenye kutengeneza jamii yenye kuwa na tija na yenye kuwa na maana kwa ajili ya kuimarisha misingi kamili ya mwananchi, zaidi sana sisi ambao tuko nchini na wale ambao pia wako nje. Michango yenu pia inakuwa iko inahitajika, na kumbuka tu kwamba operation pia Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Tumia namba zetu hizo hapo ili tuweze kwenda sambamba. Hebu tusikilize kwanza mitazamo ya wananchi afu tuje tumalize.
Jambo Rajabu, ni sawa. Habari ya magharibi, unakaza Rajabu, unakuwa rafiki yangu sana, mimi nakupenda sana na yo ipiki, lakini hausikiake maneno mimi nakuambia. Kila audio mimi nakutumiaka sisikiake unaambia batu, sisikiake unitia ku radio, sisikiake mimi nakufataka sana kwa kila kitu. Lakini Rajabu, kama uko journaliste ifo unakuwa nafuata bitu na unavichambua. Mimi nilikuambiaka gisi FARDC ishakula franga nitakamata na Uvira, na pale Uvira batabakamata tu. Nikwambia bale bajamaa batakamata tu Uvira. Kabla mungali muna kabla bazalendo bangali banafatana na maneno ya simu huu Kinshasa Kinshasa Kinshasa. Mimi yote ba victime ba hii vita ni bazalendo. Banasema gisi Goma kulikufa batu mingi sana vile. Uvira itakuwa ndio Sarajevo pale Uvira. Bale batu wanakania Uvira, sina tunaishi nabo mu Nord Kivu. Bana kila neno mbili banaongea juu ya Uvira. Pale Uvira maana yake itakuwa ndio Sarajevo. Na mujue jue tu Uvira. Uambie hii audio ipitishi. Ile damu yote ya batu itamwagika pale Uvira. Itakuwa kukichwa ya Kutumba. Itakuwa kichwa yake. Hakuna kabila itazaraulika sana Mkongo na hakuna kwenye tasemaka Mkongo sale babembe. Hamuta ongeaka manake hata kitu. Mbembe hata ongea hata kitu. Hata kuwa na parole ya kuongea ndani ya hii nchi. Juu Kongo iko na politiki za mubaya. Kongo itakupachika mapete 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 maranka baranka wase wonjo tunafaa mkubwa fulani wonjo tunafaa bana kudistraire na cheo juu ba kuavoir bayogisi batafanya mambo yabo yende bien. Mfano tuangalie General Padiri. Padiri alikuwa Bunyakiri njo bansie wa Maimai, lakini ule ule Kabila alijiaranja akasema anapatia Kabila, anapatia nani Padiri kazi, akambeba Kinshasa, akampandisha cheo, akamfanya general wa gouvernement. Kisha après kumfanya general mu gouvernement akamtia dispo general mwiko dispo, maana alikuwa pokeleaka tu chini, me kufa kazi hata fate na kazi. Mtu tu mmoja mwenye aliweza hii nchi sita musawara kisinda kufaka sita sawaka, ilikuwa ni Mamadou Ndala. Mamadou Ndala mudemwa haikueneaka hata Nord Kivu tekingia kimya, akapiga shenzi. Kuwapiga msiasa gani? Ya kwanza banampatia rushwa, anazipokea, anagabulia bazalendo bake basoda bake beko nabo. Ya pili apenzi ya pele ya Kinshasa haipenzi. Ule alikuwa ni mwanaume ule. Kwa amesema mbaero ba Kongo, ule Mamadou alikuwa ndio wa kwanza. Tena nikakwambia ujikaze sana, ujikaze, ujikaze, ujikaze sana. Habari zote kuna zifikishia watu wako nazisikia, na bazalendo wako nabisikia. Mutata zarauliwa, banataka matele Uvira sasa hivi. Kama mujitahidi kupiga FARDC pale, kutomokea mukambi zabo, mupange tu bitu mzuri. Muyue hii kikosi nenda mwe kambi, kikosi nenda mwingine kambi, muba désarmer na munition yabo, madépôt d'armement yabo yote muisaisi na mubatie make fasi kwenye habata jitosha, kisha mpigane vita mwangai kama mteweza. Bale Barundi nabo ni politiki yabo. Weka Kongo bale partager mara tatu, kipande kya kule ngambo za Uvira, Sud Kivu, ngambo za kule kitenda mu kitakuwa allongé mu nani mu Burundi. Ile kwanje ile signature iko na njo vyenye Barundi biko na bafanya offensive. Kipande kingine kitenda mu Rwanda, kipande kingine kya kule ma Grand Nord yote itakuwa ngambo ya Uganda, bate allongé pale, njo plan yenye iko. Tokota tunasigizia oh Kabila, oh fulani, oh fulani, oh fulani, ndio biko mwabyo, lakini njo kazi yenye biko nashimamia. Uangalie batusi yote biko mudunia mzima baisha jifungia fasi moya, bote banaingia mu Kongo, banakia déclarer fasi ko bataishi du depuis Batusi banakuwa banaumbiwa, bale ni taifa yenye ililainiwaka, ndio ba maibobo mudunia mu viumbe vyote vya Mungu, wale ba maibobo wakwenda fasi ya kuikala, banda banatafuta tufasi zenye bataweza ikala kwa kinguvu, banaka maisha yao yote ni kukufa. Ndio ile nyimbo walimbaka sema wawili wakifa watawaua wote, wale waliobaki watajenga nchi. Kumbuke ile nyimbo alimbaka mnona nsisi. Rajabu, mwache mzamu hivi, mwache blage. Ambia banane bazalendo biko na michezo sana. Babake mulu yenge. Nilikwambia ile offensive mnalundamana Uvira. Oh, mnashindwa kamata na Kamanyola. Nikabambia pale kuko moto itawaka yenye itatoka pale. Itapiga fasi yote kumusha kamata. Leo basha bapiga Nyangezi, bana bapiga Nyangezi, bana bapiga Kaziba, na biko na déborder batenda Luhwinja. Kisha après Luhwinja banashukia banakamata pale, banakuwa fasi mwana Minembwe. Basha kamata ile Minembwe, banafaa force nyingine, banapata njia na munition yabo inapita mzuri. Fika mule Minembwe kushuka Uvira kwa wale ni nini? Bale bana huruma kwanja ya Mkongomani, bana huruma ya raia. Batabomole manyumba ya Uvira, watapiga mabombe za kila namuna na hakuna mta résister kwenye wale watu watafanya. Si atuwe tuseme tena nini? Tubashaurie tena nini? Tubaambie mufanye tena nini? Kazi yenu, kazi yenu. Hakutakuwa ba maimai ba nguvu sana Mukongo saba hunde. Muhunde ni mtu mwenye aliresiste juu mwingine ya Goma kamate panda deza saki. Adui anakuya hivi anapiga, adui anakuya hivi anapiga, adui anakuya hivi anapiga. Mais kwa mwisho FARDC ile basaliti. Kubasaliti ile abie bie bakakufa sama yani. Goma ikaanguka. Après Goma kuanguka, Bukavu bakufa seconde, biko piga Goma na napiga njia za Bukavu mpaka ngisi bali Goma na resira. Ile FARDC yote, FARDC yote hakuna mwema. Bote ni bakupiga. Ali bakupiga iko bakubachanga na nyinyi. Bwana, mimi namalizia pale Rajabu. Utanikumbuka kila neno tena ndakuwa nakwambia, utakuwa naiona vyote nakwambia kanjo vyako naona. Vyote mimi nakwambia. Unakuwa kuna viona. Unaona sasa huko mnafikia leo. Se Uvira sai inakuwa yapata hivi, kapata hivi. Kibaneza piga saa yote banajisikia. Na biko bana renforcer, bana renforcer sana sana tena sana. Me batengia Uvira batafanjwa konjo desert. Kama mjitahidi mwanja piga ule FARDC, ule FARDC ndio M23. Ile gouvernement yenye mnatia pale aseme wewe gouvernorat nini unajitapa aseme wewe mwingine unainuliwa. Ile sasa pale. Ha. Ile pale ni M23 ule. Franga zina circuler sana mu Uvira. Kwa dadangu pale Uvira. Iko ambia simi maisha iko bien kule maana franga zina circuler sana. Zina circuler sana. Zile ni franga za M23 lituma na zingi basi walipokea na franga za M23 litumia ba FARDC, maana franga za gouvernement zikutana ba FARDC na franga za usaliti zilibakutana, ndio movement na franga yenye iko pale. Na mwele luyenge ndio biko na baprofite. Sawa? Bwana, magharibi njema. Kama uko na salamu utanipatia, utanipa to. Mimi nakwambia njo kweli. Kweli kweli kweli, ibaki kwa kweli.
Yes, ndugu yangu Rajabu, habari ya saizi, habari ya huko. Nakupata mzuri kila asubuhi saa 6, saa 9, saa 12 na sisa tu.
Asante sana kwa matangazo mzuri unatupatia. Courage, courage. Courage, courage ndugu yangu. Mimi ile kitu naweza ongezea hapo, naweza sema hivi ndugu yangu, kila kitu kuna kusudi. Unaona hii vita ya kwetu DRC, kuna mambo Mungu anafunulia sisi Wakongomani, na kila kitu ina kusudi yake. So unaona ile vita mali imefika, mabetize unakuta kama wale, mimi mpaka leo, acha tu nikwambie, mpaka sasa hivi nikikumbuka kamera nasikia kambani, naona ni kama si Mkongomani. Hawa politicians wetu ni kama si walikuja tu huko kwetu, si Wakongomani. Sasa politician lazima aongee kitu bana. Special kama Vital Kamerhe, yeye ndio mkubwa pale mali sheria inatolewa baba, si atoe oda. Ah, ule bana ni kama Murundi tu bana. Ah, wapeleke kiushia, hakuna mwishi pale. Hakuna mkanyabu kabu pale. Ko vayu. Hii kitu Mungu ametufunulia bana, ama politician wote. Wote wa Sud Kivu na Nord Kivu. Wakati election wafukuze wote. Kama vile umesema Foka Mike. Nani kama Foka Mike? Ametoa nguo ya KMP ya bunge anaingia kurebel. Mai Mai. Wale wale ndio wafuatilie wakati election. Bolize mtu kama Foka Mike bwana. Siku kurokota vichafu chafu kinatoka vitu mix na bakongomani pale na kutawala sisi. Anga kama vile kimtoto kabila. Kishenzi kinasema kimtoto kabila, kumbe si kimtoto kabila, Kirwande. Tumbavu ya mtu. Angalia kitu Mungu ametufunulia sasa hivi. Wakati alikuwa gouvernement, wakati alikuwa pale DC Tasimu anajua ni Rwanda. Naona kama anamsingizia, naona kama anamsingizia. Angalia Mungu amefunua wazi. Mwana hasa Kongolete hasa Rwanda. Originale mtusi, msenzi ya mtu. Hakuna mtusi ya Kongo. Mimi nimekataa kwa jina la Yesu. Hakuna. Hakuna hata hakuna cha Mnyamulenge. Watoke kwa hiyo nchi. Ndio kuna wakati mwingine mimi na miaka wa Rwanda hapa Rwanda, hapa nane, hapa Uganda. Muichukue, mshikosa kuichukua, hakuna Mnyarwanda atakaa Kongo. Pumbavu. Hiyo Kongo si yenu. Hamwezi kuichukua kwa sababu ni ya Mungu. Kongo ni ya Mungu. Mungu ndiye alipeana Kongo. Kongo ni Mungu alipeana vivie. Kile nchi ni Mungu alipeana. Kuna Rwanda na kuna Uganda na kuna Kongo na kuna Burundi. Watu waheshimu mipaka yao. Kwani wao ni wanani? Ndiye ni wao ni nani? Mtusi ni nani? Ai. Ngoja hapa kwanza nasikia ngoje kivye kilale. Hapa tuko ndio kutakuwa fere mwa danje. Ile moto itarudi pande ya Uganda. Ngoja si niko nasikia hapa maneno. Ambaye vile vinafanyika ngoma naangalia hawatakubali. Kivye kikilala tu sefini. Wanafikiri sisi ni wajinga. Hakuna mkongomani mjinga. Hakuna mtu. Hii ni kitu Mungu amewachia watu waangalie. Wapolitisia hakuna. Ni wakati wa kubadilisha politisia ya Kongo yote. Kubadilisha completely. Completely kubadilisha. Mpaka hata president. Mandaki kisha atoke aende. Atoke aende. Kuna kitu pale. Kuna president kani ule kosa utakuwa ukiongea na watu wanakufa. Shaangalie kwa TV, angalie kwa YouTube. Shaangalie angalie vile watu wanakufa Kivu. Haki Mungu afanye kitendo. Mungu afanye kitendo, wazalendo wachukue bunduki waue wale mafadhili wote. Mimi ndio maombi yangu ya leo. Mungu afanye kitendo, wazalendo wakeze bunduki wa FARDC wawaue wote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu watoke kwa nchi yetu. Maumbo hizo matakataka. Hakuna kazi wanatufanyia. Niko nasikia mbaya sana Rajabu, hii information natoa hapa. Information natutolea baba ya ukweli. Ile kitezo tunafanyia na FARDC. Watu toke kwa nchi yetu. Hata mimi nakuacha nikukumbushe Rajabu, kumbuka kale kapeti ya 14 kale kaenda kuonana na Chiwewe Sokesa. Kalikuwa na kanya FARDC wazi. Ile kibetizo na akasema Mungu atawaua. Yule anafaa kibetizo ni kuuliwa. Hata sasa acha auwe wote kupitia wazalendo. Mungu afanye kitendo, wazalendo wageuze bunduki. Elimina kila mtu. Elimina kila FARDC. Piga wote risasi na nasema hakuna FARDC itakuja Kivu. Wacha na sisi tubaki na kwetu. Kwani tuwezi kuwa na kwetu sisi? Si lazima Kinshasa. Ah, si lazima bana. Kwani kuna politician pale? Kama ingekuwa lazima politician ingekuwa pale. Si lazima. Kwani lazima kuwa Kinshasa? Si lazima Mnyarwanda. Si lazima Kinshasa. Kwa nini Kinshasa inatufanyia madhara kama hiyo? Kipolitisi, kwani polisi hapa? Si Mungu anaweza fanya kitendo. Mungu anaweza fanya kitendo Rajabu. Tushangae pale. Kiumane huwa FARDC wote na kusema ule atakuja ni kuua. Hakuna cha Kinshasa, hakuna cha MP. Hakuna. Tunawakataa makasi hayo makatakataka. Hizo ni takataka hizo zinaua watu.
Niko nasikia saa zingine pressure inanipanda, tasio inanipanda, ni mbaya kusikia ile desert inafanyika pale. Kama vile yule mkubwa ya wazalendo anaongea. Mimi nyanza tu mnaambia Mungu, haki usikubali. Fanya kitendo. Tufanyie kitendo Kongo ijulikane kuna Mungu mbinguni. Anajibu kwa moto. Wote FARDC. Wazalendo wawakeusie bunduki waue wote. Wote na kusiwahi kuwa FARDC Kongo. Kivu mzima. Wabaki kwa Kinshasa. Wabaki huko tutokee kwa Kongo. Watokee huko matakataka. Cessez-le-feu. Umbwa hizo takataka za cessez-le-feu. Maumbwa za FARDC umbwa ni umbwa. Naziita umbwa kwa sababu hazifai. Eti wachukua watoto wetu wazalendo waende ku training gani? Training ya shetani, maumbwa. Takataka wanataka kutupeana nchi. Kwani tutakaa wapi? Tutakaa nchi gani? Eti ende kwa ende formation. Formation gani tunakufa? Formation gani tunakufa? Bana pana. Wacha Mungu afanye mapenzi yake mwaka hii. Hatutaki kujua. Wa politician wacha Bukavu mjue. Nyinyi bakanya Bukavu sikizeni, mwanze kujifanya pale. Hakuna Vital Kamerhe wala takataka yote. Kwanza yule ndio anatakiwa hata kutolewa kuuliwa ule Kamerhe. Hafai. Itakuwa je ni mkubwa parliament anatuia nchi. Hawezi ongea kitu na hawezi kitu. Wacha mimi naomba hata wamfungulie dosia arudishe pesa aliiba. Waende akafungwe miaka 20 huko atutoke kwa nchi. Mapumbavu waizi. Dosia itolewe. Kwa sababu mtu afanye kazi amshike. Atoke kwenye parliament. Kuna kazi wanafanya. Matakataka wale bana. Watu wanakufa alafu wananyamaza vile. Hapo ndio wakati lakini watoto wa wapi? Wa Burundi, wa sensi. Baende huko na Kiburundi hao, na Kinyarwanda hao. Bana asante bana. Mimi mwenyewe kanyabu kama kini mimi hata siwataki wale watu, wale wa politician. Kwani hakuna wakanyabu kama wazuri kuliko hao? Wakina Foka Magisi wako pale. Sio kuna wabiana wazuri pale Bukavu. Kutafuta vishi tu wale wakutuia nchi. Kwani lazima mshi atawale akuwe MP? Si wanaweza hata Mrega ama Mbembe ama kabila nyingine. Si lazima hao. Ama watafute ule mzalendo. Si wako hata ndani ya wazalendo wasi wazuri. Si watafute wale. Kwani lazima wako uonekane uko na gari? Si lazima gari. Ndio nilikwambia ndugu yangu hapa huku Kenya, peti moja alijitokeza akaenda nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba kaomba vote na alipita. Alipita peti huyo. Na sasa iko mbali sana. Ile vitu anafanya ni kama ile ya nani? Ya Traore. Kule kwao kuko vile kila kitu kisemekana hivi inawekwa. Kisemekana inawekwa. Kila siku anaondoka Nairobi anaenda kwao huko Meru. Ni Mumeru. Bwana hapana bwana. Hapana, watu toke kwa nchi wa sense. Asante sana. Hapa ni uchungu tu tunasikia bana. Mambo ya hatari inafanyika kwetu. Asante sana. Asante baba, tuombee. Mimi ni maombi tu. Ile bunduki natuma huko ni maombi. Napiga magoti na msii Mungu. Tafadhali nchi yetu isichukuliwe na Mnyarwanda. Asante sana, merci.
Naam, asante sana. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo jioni hii ya leo. Mengine tukutane saa 12 jioni kwenye habari za moto asubuhi asubuhi.